Neno likisema kitu unaona exactly what the word is saying. Inafika mahali sasa tutoke katika dimension ya hearing tuanze kuona, life reality of the word of God. Na ukifika hiyo dimension, mpendwa, unakuwa umeanza kwenda mbali sana. Tena hautaanza kupingana na neno la Mungu, maana utaona reality katika lile neno ambalo linaku instruct kwa nini limesema hivi. When you are seeing what the word is saying, unakuwa umeona kila the outcome of that word. Ukishafanya hilo neno, matokeo yake. Kuona neno, mpendwa, ni dimension kali sana. Bwana asifiwe sana. Kuona vile neno linasema hata kuhusu ndoa, hata kuhusu maisha, hata kuhusu kazi, ni dimension kali sana, kiwango ya kwamba ukishaona vile neno linasema, linakuonyesha kila kitu kuhusu hiyo area ambayo limesema, kwa nini limesema hivyo. So tena uanze kuuliza ati kwa nini limesema hivyo. Watu wengi huwa wanasikia tu neno na kusikia peke yake haikupatii solution kabisa ati kwa nini neno limesema hivyo. Inakupatia in parts, but seeing is most powerful area. Si Mungu ametupatia common sense ya kuona na kusikia. Powerful ni gani? Ukienda kwa koti useme ati nilisikia alisema na useme niliona, nani atashinda kesi? Niliona. Lakini ukisema ati mimi nilisikia, wewe utabaki hapo na mambo yako. Ulisikia na nini? Uliona? Ati nilisikia James aliiba microphone. Ulisikia? Nani alikwambia? Are you sure? Evidence iko wapi? Kama uliona unaweza provide evidence na ukiwa na ujasiri, because niliona alikuwa amevaa jacket ya black na alipita hapo saa fulani, alikuwa amevaa hivi na hivi na hivi. So seeing dimension kali, kuanza kuona neno la Mungu vile linasema. Ukiona vile neno la Mungu linasema kuhusu kulinda ndoa ama kuacha usherati, hautaanza kuuliza ati kwa nini Mungu amesema, because you have already seen everything. Utaanza kuacha usherati polepole. Hata utaacha polepole, utaacha haraka kwa sababu you have seen everything. Utaona mess ambayo hiyo dhambi inaweza kuingiza ndani tayari. Utaona hii kitu, hii dhambi inaweza leta repercussion gani katika maisha yangu, na utaiondokea haraka kama moto. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisikia tu ndio wale watu wanapingana neno. Akisikia hivi na yeye pia ana challenge na ingine. Praise the name of the living God. So katika majira haya ambayo tunaishi, Bible inasema redeeming time for the days are evil. How do we redeem time? We utilize the short time that we have to do more things, to go far, to go beyond the limits. Tunatumia ile wakati mdogo ambao tume